Mambo mema tunapoendelea. Bwana asifiwe. John inasema hivi, John 4, John 13 verse 4. John 13 verse 4. Maandiko inasema aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga kiunoni. Kwa hivyo katika hii safari tuko ndani yake, ni safari ambao mtu lazima akae akiweka chakula kando kiasi. Bwana asifiwe. Hii safari kama ni mtu wa kula kutoka Januari, listen here. Yaani kutoka tuamkie Januari 2023 tarehe 1, lunch supper, lunch asubuhi unakula hiyo yote unakulaga saa 7 jioni, Januari, Februari, March, mwaka unaisha, haujaweka chakula hata siku moja kando ama siku tatu. Miezi yote wewe ni kula na kunywa all through. Hii kazi hutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hautafanya nini? Nimekwambia hautaweza. Yesu mwenyewe aliweka chakula kando. Haleluya. Yaani akafunga kula na kunywa alipojua kuna kibarua iko mbele yake. Kwa hivyo this church, niwaambie kitu moja hamjui. Wewe ambaye kazi yako ni kula kabisa kwa neighbor, uji saa 4, githeri imechanganyika pale, raji hujakula bado utakula saa 10 unakula tena kwa neighbor whatever, keki gumu. Mwaka mzima tumbo yako haipumzikagi. Kazi ya Mungu huiwezi. Kazi ya Mungu ni ya kukaa ukiweka chakula kando wakati mwingine. Haleluya. Bwana asifiwe. Eni na akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa. Na hii vazi ambayo tunatoaga tukioshana miguu wakati mwingine. Kitambaa akajifunga kiunoni. Wale ambao watu wanaoshanaga miguu, wanafugaga hiyo kitu kiunoni mwao hapa, wanafuga hapa. Sio kuwekelea hapa, hapana. Wanafugaga hapa, wanaweka hapa. Kuna sababu ya iwekwe hapa. Bwana asifiwe. Na wanaoshana miguu. Kisha akatia maji katika bakuli. Yaani akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hiyo iwaje ya Simon Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Kama kuna ibada hufai kumiss in life. Kama kuna ibada ambayo ukisikia hivyo iko lazima ujiandae sana kwa hiyo ibada. Kama kuna ibada unafaa kutilia maanani, ni ibada ambayo ni ya kuoshwa miguu. Wakati unasikia tuko na ibada ya kuoshwa miguu kanisani, ni ibada ambayo ikiwa watu wakioshana miguu inakuwa kama ni kamuzaha fulani, ni kama angalia, ni kama kamchezo fulani, mambo kama hayo. Lakini maandiko inasema Yesu akaenda kwa Petro, akataka kumutawadha miguu ama kumuosha miguu. Petro akasema, unitawadha mimi? Mimi? Mimi Petro, unajua Petro alikuwa mzee wakati huo. Unitawadha miguu mimi? Yesu akamwambia, nifanyalo hutajua saa hii, utajua baada. Hii mambo ya kanisa ya roho kuoshana miguu ni mambo ambayo wakati mwingine mtu huchukua ni kama no mwaka dhambi uthi ndiogaga onani. Sinaogaga niendana kwa bafu naogaga muka miguu. Hii mambo ya Njoroge nayo. Hii sio Njoroge. Yesu akasema lazima nikutawadhe. Haleluya. Naye Petro anauliza, we unitawadha miguu mimi? Akaambiwa nifanyalo sasa utajua. Utajua baada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Petro anataka kuoshwa miguu? Anataka kuoshwa miguu sababu tukiwa Wakristiano active in the Lord tunasumbuanaga na mapepo. Kuna watu ukivuja vuja pepo zao, hata kama hata kugojea na panga na kisururu na vipo wakugoge, watamwaga kitu baya kwa geti yako. Kwa sababu unaona watu wengine miguu yao iko na shida. Sababu ya nini? Walikanyaga kitu baya. Usidanganywe ati wewe ni mgonjwa. Hujagongwa na vibo, hujaanguka, lakini finally unaambiwa mguu wako uko na shida. Why? Ulikanyaga kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu ambayo ulikanyaga ikakudhuru haitaondolewa na daktari, upende usipende. Daktari wanaendaga to an extent ya kwamba anataka kukata mguu wako. Ambapo mwenye alikuroga, alikuroga biashara isiendelee. Alikuroga boma isiendelee. Alikuroga ndio mapato yako yote uelekeze OC, ukose maendeleo tena.
Hasa wenye wanajenga manyumba ikifika lito unakuta haijengeki tena. Na sio sababu ya Mungu sana. Bwana asifiwe. Unakuta ya kwamba mtu anakosa kutawadhwa miguu, anaishi amerogwa, anaishi amekanyaga vitu baya, sina mdhuru, sinamwekea shida kwa mili. Bwana asifiwe. Hasa sisi watu wa huduma, maevangelist, whoever, nyinyi mnajua mnaendanga sana. Kama hutaoshwa miguu mara nyingi kwa wiki, mapepo itakusumbua na itakuangamiza. Haleluya. Ni sababu mishahara ingine tunarushiangwa mishale, mapepo ingine tunakanyaga, ingine ya kusalimiwa, inabidi wakati mwingine tunashiriki ibada kama hii, tunaosha hiyo maroho inatuondoke. Haleluya. Petro akamwambia, wewe wanitawadha miguu, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Akakataa. Na hii ni mambo watu hukataa. Hata kwa hii kanisa wakati tunaoshana miguu, kuna watu wanasemaga we wakiwa na hapo nyuma ama wakiwa pande nyingine, mimi sitaoshwa miguu. Ukisikia mtu anasema hivyo, mwambie sio wewe wakwa. Oh, mimi hutanitawadha miguu, hutanipaka mafuta, hutanifanya hii mambo yote. Hakuna mahali inasaidiaga Njoroge peke yake, inasaidiaga hata wewe, sababu hata wewe ni mtumishi na utaenda kutumika na hapo, utaenda kufukuza mapepo. Haleluya. Na hasa ukijua wewe ya kwamba huwezi oshwa miguu kwa hii kanisa, wakati wa kupakwa mafuta huwezi pakwa, Kenya tu nitakuahidi na nitakwambia tu kwa upole mzuri, wachana na mapepo. Kama huwezi tii venye nakwambia, utaenda kufukuza mapepo chini ya nani? Kama utaoshwa miguu, hutatii madhabahu, utaenda kufukuza mapepo na hapo na jina la nani ama chini ya nani? Ukiwa chini ya kafaya nani? Ya mtu mwenye utii. Haleluya. Lazima uwe mtiifu, mambo ibadilike. Oh, Biblia inasema Yesu akamwambia, kama sitakutawadha huna ushirika nami tena. Kwa hivyo watu wengi ambao wameokoka hawashirikiki ibada za kuoshwa miguu makanisani kwao, ni gumu kufika mbinguni. Haleluya. Sababu watasumbuliwa na mili mpaka waeti Mungu mwenyewe. No he maundu ũngĩgerera andũ morie kaĩ ũhonokio ũkĩrĩ wake mũtũrĩre-inĩ waku. Kuna mambo mtu ameokoka anaweza pitia mpaka maniba washindwe, hii wokovu ni wakati gani? Bwana Yesu asifiwe. Kama hataoshwa miguu, Yesu akasema kwa Petro, kama Petro akaambiwa kama hatatawadhwa miguu na Yesu sio mshirika tena. Kwa hivyo washirika wa hii kanisa Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry ni wale huoshwa miguu mara nyingi regularly. Haleluya. Ndio mashine iwaondoke, watukuse Mungu kila wakati. Haleluya. Unajua hapa kuna watu ambao kwenye wametoka manyumbani kwao, kwa kina wazee wenye wamewaoa, kwa kina bibi wanapotembea. Kuna watu huenda kwa kina bibi, kwa kina bwana, anaenda siku mbili tatu, akirudi Nairobi anagojeka. Kwa nini unagojekaga? Hata ukwenda mahali tuseme ati ni hewa, ni Kiambu County, umetembea tu Kiambu County niko kwenu, ukaenda siku mbili ama masaa fulani ukarudi, ukajikuta Nairobi, after kurudi wewe ni mgonjwa na inabidi uende hospitali. What normally happen ni attack ya kwenu nyumba. Na wengi wanatakiaga na wanakufa. Na ndio sababu ukienda Gishagi beba macoin na mafifty mingi. You are so so, your grandmother, you are whoever, hata kama ni mbaya namna gani, hakikisha mkipatana umemgoka 100, umemgoka 50. Usiseme ni mchawi na unajua kabisa ni mrogi, hutampea. Wewe kosa kumpea. Wewe mpe. Otherwise utakipata jiani. Ama mtu mlisoma naye shule, mlikulaga naye lunch maembe, kukanyana maembe. Unajua shule sababu ya mashida kitambo tulikuwa tunakanyana maembe. Mnakumbuka hiyo story? Yaani unakanyiro yembe ya kupoli na mtu pande moja. Na anakupa unakula hiyo gekoro na unatosheka na hiyo lunch. Watoto wa siku hizi wanalika jameni. Watoto wa siku hizi ati unaona anaandaliwa lunch kama hakubeba, gari iko kwa barabara. Ai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ushirika mwema wako na Yesu Kristo lazima uwe unashiriki kuoshwa miguu mara. Bwana Yesu asifiwe. Bali nasema Simon Petro akamwambia Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Ni Judas, kijudasi fulani kilikuwa hapo.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati wote maana anasema kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti. Ndiye maana alisema si nyote mlio safi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unaoshana miguu kanisani, angalia kuna watu hawezi saidiwa pia na hii ibada kulingana na roho zao, roho zao. Kuna watu wanakuwa na roho chafu. Mzee hiyo ni roho yako inakuwa namna gani? Kuna watu wana roho chafu. Roho yako lazima iwe safi. Haleluya. Ya Judas ilikuwa tu kutaka kusulubisha Yesu, kutaka kumuua. Haleluya. Eni, kuna watu wana roho chafu. Unajua kuna watu wakati Mungu anajitahidi kuleta watu kanisani, kanisani kunaweza kuwa kuna kimutu kona fulani kinajitahidi kutoa. Na kama kwa hii kanisa kuna mtu kama hiyo, ashindwe kabisa in the name of Jesus. Na anza kuchomeka tubu. Hatuwezi zile tukitaka kuleta na wewe unaongea maneno ya kutaka kung'oa. Hutang'oa Emmanuel, nimekuambia hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimesema hivyo kama kuna mtu ako na roho kama hiyo, Mungu anataka kuleta, anajaribu kuleta na we uwe kona fulani, uko na kaulimi ka kujaribu kutoa, uchomeke usiku ukilala usipate amani in your life. Haleluya. Usipobadilika uendi mbali. Tena nipa huwezi enda mbali. Mwambie nipa haezi enda mbali. Haleluya. Nimesema in case kuwe. Na ukiona nikiongea hii mambo pengine kuna kamutu wakati Mungu analeta kanagojea watu kana wapa maneno ya kufanya pengine watoe kwa wema wa Mungu. Ini mambo na utafaulu. Na ile kiboko na utaogwa kiboko watu Mungu wewe watu wajifunze na wewe. Haleluya. Dhara ya neighbor, dumisha watu kwa Mungu. Msalimie mwambie dumisha watu kwa Jehova. Na haswa wewe hapo unapigia kwa simu na mtu ama mnapigia na simu. Tutaenda ushirika. Huyo mtu acha urafiki wake. Ama pitia kwangu ukinichukua. Wewe hujui njia. Hiyo ni njia moja ya kung'olewa kwa Mungu. Gera kwako kinjoega. We hujui njia ya kanisani. Ndio muende pale mwanza moshene, mchelewe na kwenye mlikuwa mnaenda. Mwanza kutubu, kutubu hakuna maana. Tena ya neighbor unajua njia ni mapema. Mzee naye mwambie unajua njia, fanyaga kazi ya Mungu mapema. Haleluya. Nauliza hiyo neighbor kuna mtu mnangojeanaga na yeye. Gera pitia hapa ukinichukua. Unachukua ni kiwete. Kama uko na shida ya miguu, ni lazima nikuombee upone. Hata kanisani unaamuka ukielekeza uso wako pale. Fellowship ukielekea. Hoya ukielekea, don't have shortcuts. Niĩ ndo magoko nyingĩra kwa ũngĩthiĩ kanitha-inĩ. Nĩ ũigũrũka biũ Njoroge. Haleluya. Alafu kuna mtu mwingine kanisani anaweza kuwa anajifanya mzuri na akona roho mbaya. Kuja ukinichukua nigetha mũkaria mũcene. Kataa kabi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama kuna kitu lazima nilinde kwa hii kanisa ni washirika wa hii kanisa. Lazima niwalinde usiku na mchana. Tena naliba utalindwa ushangae. Na nimesema kwa hii kanisa kama kuna mtu watu tutakosana, ni mtu tu atajaribu kuongea maneno ama jambo linaweza fanya mshirika mmoja atoke nje aende. We utapelekana naye mpaka kwa shimo sijui ni gani. Na nitaanza kuchunguza kama kuna watu wa aina hiyo, nikikupata ndio utajua rangi yangu vizuri. Tena nipa lazima tukae vizuri. Kama hukuleta wacha we, kama we watu ni Mungu huleta. Haleluya. Wakifika kanisani wachana na wao. Kama unajua kuongea vibaya kabisa, enda ukaongee kwingine. Sio Emmanuel? Kama unajua kuheka watu mpaka wanaumia, sio Emmanuel. Huwezi kubaliwa ati mshirika ana shida akiiba mtu, washirika 10 wanaiba mtu mmoja. Ni ngumu sana washirika 10 wakuwekelee mambo. Lazima kuwe kuna ja. Bwana Yesu asifiwe. Tare ya neighbor, kutoka leo umelindwa sana. Hata ukisikia kuna mtu amekuigia mpaka unasikia umefika mwisho, nikute kwa ofisi. Kuja niambie evangelist fulani amenizoea mchungaji. Kwani evangelist ni amejifanya evangelist hapa? Si alikuwa takataka na huko nje Mungu akaja akambadilisha. Na akajijua akajielewa. Kwa nini tena atulikie? Rosio huko niko nyihavyo. Msalimie mwambie huku ni kunyenyekea kabisa. Haleluya! Ni kunyenyekea, ni kupendana. Wema Mungu zidi kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema mwenye ataoshwa miguu ni msafi mwili wote. Kwa hivyo wazee wote unaona hapa watakapooshwa miguu, mwenye ako na shida ya roho, shida ya damu, shida ya mishipa, shida ya mfupa, shida ya hoya, kama udugu ameoperatiwa huu ndugu unaona abu ndugu.
Huyu ndugu ni brother ya Ngugi. Huyu ndugu, imagine ile mabasi ya Githurai. Sijui alienda kupita pitaje hapo kwa hiyo maroli, hiyo mabasi ya Githurai, na unajua kuna wakati inafinyaga watu hapo. Huyu amefinywa na wanakufaga wote wakifinywa, lakini yeye alinawiri jameni. Huyu unaona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione, hebu kidogo. Mchungaji, sio shida kuona mtu. We. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifinywa na hiyo mabasi, akavunja vunjwa bavu sana, lakini Mungu akafanya atokelezee. Alipoona ile kazi brother yake hufanya, Ngugi Mutomo Hoya, Bwana asifiwe. Na ibada tuliinua hapa. Tulipoinua ibada tu ni hospitali tu alitoka mara moja. Na zaidi huyu ako hai na ameokoka. Haleluya. Sasa ni aoshwe miguu atoke hapa akiwa safi mwili wo. Angalia hiyo mabasi ya Githurai inafinyanga watu. Ukienda Githurai wacha kuingia ndani hiyo maroli hapo mabasi. Yaani unajua wewe sasa ni karatasi ikikufinya ijui. Bwana asifiwe. Kitambo uondolewe pale bafu hau. Ukifika Githurai pita mbali na hiyo maroli mabasi. Pita pita mbali. Sababu ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si ubarikiwe sana tunapooshwa miguu kwa hawa watu wanapooshwa miguu. Mungu awabariki sana. Atakape unaoshwa biashara ikuwe mzuri. Unaoshwa kwako kuwe kwema. Unaoshwa uwe msafi mwili wote, uwe msafi kichwa, uwe msafi hwea, roho yako. Kuna watu wengine wanaambiwa roho zao ziko na shida. Utapona leo. Haleluya. Ukiambiwa roho yako iko na shida, jua ya kwamba kuna Mungu anaingia kwa hiyo roho anaponya na anafanya mambo ibadilike. Ona, niliombea mama mwingine hapa na simuoni kanisani. Tumbo yake ilikuwa imevura idiga. Hawa tufanywa muujiza mkubwa, sijui kwa nini kudumu kwa Mungu ni shida. Huyo mama alikuwa mzuri. Angalia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujitahidi tukae kwa Mungu tupate uzima wa milele. Weka maji kwa karai wasijei sasa, weka kwa karai maji. Pastor wote wasimame. Pastor wote wasimame. Wajeri barikiwa sana. Rrr. Wajeri pigia Wajeri makofi mazuri. Hii ni. Hii ni. Weka maji kwa karai, weka hiyo ingine karai, weka hiyo ingine karai. We, evangelist wako wapi? Pastors wako wapi? Utaanza na hiyo mzee. Mzee kanisani kule mmesikia. Hivyo utaanza kwao. Na wengine akae kwa hii kiti. Wasijei. Kalia hii kiti. Oh, hii ni sawa sawa. Barikiwa sana na Mungu akutendee mambo ya ajabu tena zaidi. Jehova, nakushukuru sababu wewe ni Mungu. Hii ni maji ambayo imewekwa na imewekwa ndiposa itawadhe watu wako miguu Bwana. Jehova, na ibariki saa hii na dakika hii Mwokozi. Wanapooshwa na hii maji Jehova Jireh. Angalia miguu ya wengine iko na shida, roho za wengine ziko na shida, miili ya wengine imelemewa, wanashindwa wafanye nini. Wengine walikanyagishwa maroho na wasio watakia mazuri Jehova Jireh. Lakini masaa mema umesema ni vyema watu watawadhwe miguu, na watakapokutawadhwa miguu watakuwa wasafi miili yao yote. Aliye na shida kwa tumbo, aliye na shida kwa kichwa, aliye na shida rohoni, popote pale ndani ya mwili wake Jehova, wote watakaoshwa miguu Jehova Jireh watapokea uponyaji, watapokea kibali na watapokea uwezo wako na watapokea kuinuliwa. Ni sababu wewe Mungu ni mwema. Imagine nimeibariki Bwana dakika hii na wakati huu Jehova Jireh. The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. I pray and I believe. Haya, pastor wachukue, mapasta mchukue hiyo maji. Hao watu wote waoshwe miguu na tutabarikiwa sana. Haleluya. Na tutatendewa mambo mema. Ni vile kuuliza hiyo mwingine kama hana shida na hiyo mambo, aweke tu miguu ndani na aoshwe miguu, sio cha nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Naye mwenye ataoshwa miguu atakuwa msafi mwili wote. Is a matter of that way, na Mungu atakuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Waoshage miguu haraka haraka, utabarikiwa sana. Ni waoshe miguu. Ule mzee angalia mguu wake. Hii wewe roho mbaya ni mbaya. Muoshe miguu kabisa. Pastor Rusi enda pale utabarikiwa sana. Enda uoshe ule mguu mzee miguu. Pastor, chukua kara yako. Mimi nasema alitoa nguo ya juu afanye hiyo kazi. Kwa hivyo mpaka mumalize, hii nguo lazima iwe chini. Bwana asifiwe. Hii ni ndio wema wa Mungu uonekane. Harakisheni, harakisheni, harakisheni kuosha watu miguu na muwatabirie kupona, muwatabirie mambo mazuri, muwatabirie miili yao ipone kabisa, wawe na maisha mema tena zaidi. In the name of Jesus.
Ni muoshe miguu, hiyo miguu.
Baba, katika jina la Yesu naomba uweze kumbuka huyu Ndakuhoya Mwathani ũririkane mũtũrĩre wake Mwathani, mothe Mwathani, Mwathani, maroho mothe mangĩkorwo mekĩtio thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ndahoya Mwathani ũmakinyie mũico.
Muoshe kabisa. Vuta hiyo trusa juu kabisa baba. Kama itawezekana. We. Hata hiyo ingine gusa hapo ni pazuri. Muoshe kabisa. Ni maroho ilimngojea. Ni maufalme mabaya.
Magongona mothe manarutĩrwo mwĩrĩ wake, manarutĩrwo mũciĩ wake, manarutĩrwo mũtũrĩre wake Mwathani, maroho macio mothe Ngai nĩ ndamakinyia mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Rabakanda. Hata wewe ombe mahali uko, omba mahali uko. Omba mahali uko. Rabakanda, rabakanda. Omba, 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 omba mahali uko. Omba mtu wa Mungu. Omba na utabarikiwa, omba na utabarikiwa sana.
Mwathani, nĩ ndahoya Mwathani ũtuĩke wa kũmũhonia Ngai ithenya-inĩ rĩa ũru na nduma ici ciĩkĩtwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, thĩinĩ wa magũrũ maya Mwathani, nĩ ndakũhoya Ngai ũmũhonie makĩria Ngai, reke akumagaragĩre Jehova, reke agũtungatĩre Mwathani, reke ngoma aconoke rĩrĩa araumagara Ngai agatwara injiri Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Omba na utabarikiwa. Osha kabisa, finya hiyo miguu, finya hiyo miguu kabisa. Hiyo miguu ifinywe. Hiyo miguu ifinywe. Hiyo miguu ifinywe kabisa. Chukua maji mingi, chukua maji mingi. Chukua maji kwa wingi. Ni hivyo hivyo, chukua maji.
Mwathani, nĩ ndahoya nginya ũhonie mũciĩ wake, hinya wĩra wake Mwathani, honia ũtungata Mwathani, kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wake Mwathani rĩ, kĩanehĩtĩrwo nĩ ngoma rĩ, Mwathani nĩ ndakũhoya ũkĩrurumũkie macini ciothe Mwathani ũcirurumũkie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Hiyo. Osha hiyo miguu kabisa. Ioshe kabisa. Wenye halali walale na amani sasa. Wenye wanatoa jasho usiku sio ya kawaida. Ikaisha in the name of Jesus. Wenye wamerushiwa roho ya kazi zao kuisha, ikaangamia hiyo roho.
Ndahoya ũhonie Mwathani, ndahoya ũhonie Mwathani, naomba your deliverance Mwathani, nĩ ndahoya deliverance ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we.
In the name of Jesus. Muoshwe kabisa. Watakaswe kabisa.
Thambia thakame yake Mwathani, thambia mĩkiha Ngai wakwa, thambia meciria Jehova, thambia mwĩrĩ wake wothe Ngai, thambia ngoro yake Jehova, mwerũhĩrie hinya wothe Mwathani thĩinĩ wa mwĩrĩ wake ona thĩinĩ wa roho Jehova, rĩrĩa agũthiĩ Mwathani wĩra-inĩ waku agathiaga na hinya waku Jehova, agĩthiĩ wĩra-inĩ wake Mwathani akiumagara Jehova Ngai wakwa, akaumagara na hinya waku Mwathani, roho wa kũgerera rĩera-inĩ, roho wa kwario Jehova, roho wa gũikio Ngai, wa kũgera thĩ nyũmũ Ngai, ndũkamuone.
Rabakanda rabakanda. Rabakanda rabakanda. Rabakanda rabakenda. Maliza hapo juu maji, maliza hapo juu maji pasta. Yake hiyo miguu yote, hiyo yote uoshe miguu pasta. Uosheni miguu yake. Maji kwa miguu roho yake ifanye maisha yake. Jasho isiwe na maana.
Thengio Mwathani nĩ tondũ wa kũmũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Ikapotea in the name of Jesus.
Nĩndahoya ũmũtheremie Mwathani Ngai, mũtheremie, rathima wĩra wa moko make Mwathani, rathima wĩra wa moko make, rathima wĩra wa moko make, rathima mũciĩ wake, rathima ciana ciake, riumagarĩro na ihũndũkĩrwo ũgakoragwo wĩ hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Waoshe, waoshe, waoshe. Huyu mwingine pasta ako wapi?
Nĩndaria kĩrathimo, nĩndaria gũtũra, nĩndaria kũhonio, nĩndaria kũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya na ndacokia ngatho.
Ndathengia roho wothe mũũru, ndathengia roho wothe mũũru, ndathengia roho wothe wa mĩthemba na mĩthemba. Jehova ndahoya rĩu Jehova Mwathani ndamũrathĩra maũndũ ndamũrathĩra ciaku Jehova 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 ikuoneka rĩu Jehova Mwathani reke ũnene waku, reke ona ciama ciaku Jehova tondũ wĩ Ngai, Jehova tondũ Mwathani tondũ wĩ Ngai ugaga nduma ciothe ndathengia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Ye waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote,
Ũtheru waku ndaũria Jehova Mwathani, ndaũria Jehova Mwathani, ndamũrathima Jehova tondũ wĩ Ngai.
mwamini, waweza, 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 waweza Mwokozi,
Reke mwĩke maũndũ, reke mwĩke maũndũ manene, reke mwĩke maũndũ manene Jehova tondũ wĩ Ngai, tondũ wĩ Ngai. Ndamũkunĩka thakame-inĩ yaku Jehova, ndamũkaba thakame-inĩ yaku tondũ wĩ Ngai.
waweza mambo yote, mwamini, huwaponya,
Ũyũ Jehova tondũ Mwathani Jehova, ũyũ ti wa kwatangwo maroho, ũyũ ti wa kwatangwo nĩ roho wothe wa ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hũi Mwathani, nĩndamũkunĩka thakame-inĩ yaku, nĩndamũkunĩka thakame-inĩ yaku, nĩndamũkaba thakame-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
aponya, aponya Mwokozi,
Nĩona ndungata yaku cia mũrutwo. Amen, amen.
ponya magonjwa yote,
Hallelujah.
Wewe mwaminifu,
huwaosha,
waosha, waosha, waosha
waosha Mwokozi, waosha magonjwa yote.
Ndahoya ũtherie meciria make, roho wothe wa confusion Mwathani, ũndũ wa ũkoma thĩinĩ wa mũtũrĩre wake.
Endelea kuomba mpaka na moyo wako, endelea kuomba mpaka na moyo wako, utabarikiwa. Kwa mambo mema.
Nĩndahoya Mwathani ũhonie meciria, ũhonie ngoro, na ũhonie mwĩrĩ.
Bakanda rabakanda.
Mĩtego yothe ya ngoma Mwathani ĩkinye mũico Jehova. Maroho mothe anarangithio takegeirwo na nĩgetha athire.
Mothe nĩ ndamathahia na thakame ya Jesu. Ũyũ nĩ mũhotani, ũyũ ti wa gũthira.
Nani mwingine, nani mwingine kwa Brenda?
Nĩ ndaregana na premature death in the mighty name of Jesus. Ũyũ nĩ egũtũũra, nĩ ũkũmũrathima, nĩ ũkũmũtheremia Jehova. Rathima wĩra wa moko make Mwathani, rathima ngoro yake Ngai, mũririkane na mũciĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani Ngai wakwa, nĩanategerwo mĩtego yothe ya ibilisi, nĩndaregana nayo Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Ngai mwega, Ngai mwagĩrĩte, Ngai ũngĩ tawe na mũtikoneka. Jehova Yoriba na Omega mũthuri na mũthingu. Jehova to ndahoya tondũ wa maĩ maya mũthingu. Jehova to maĩ ũtheretie mũthingu. No anonchete maĩ maya mũthingu.
Maroho mothe ma accident nĩndamakanja na thakame ya Kristo.
We Jehova Ngai mwega na mwagĩrĩru tũtũraga muoyo. Jehova to mwathani kĩrĩa ndaregana nakĩo Jehova to mwathani nĩ roho wothe wa Jehova.
Ũyũ nĩ egũtũũra, nĩ egũthamaka ithenya-inĩ rĩa ũũru na nduma gĩciana ikĩrira kũrĩa ahũmũrĩte, akorwo na confusion thĩinĩ wa mũtũrĩre, maroho ma gũtaminĩti mũtũrĩre wake Mwathani nĩ ndaregana namo ithenya-inĩ rĩa ũũru ũcio na nduma icio Mwathani, mũtũrie Jehova, mũtũrie muoyo, tũria kĩrĩgĩrĩro, tũria kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Roho wothe Jehova to mwathani, Jehova to mwathani ũrĩa Jehova to mwathani ndungata ciaku Jehova to mwathani, Jehova to mwathani atũ mwathani citegagwo naguo mũthingu. Jehova Ngai mwega na mwagĩrĩru tũtũraga muoyo. Maroho macio Jehova ndĩmakinyĩtie mũico Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩmakinyĩtie mũico Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngakũhoya Jehova twe mwathani Jehova magũrũ maya Jehova ona thambio amũthingu Jehova reke amũkĩre kũhona Jehova. Roho wothe Jehova ũtagĩrĩire amũthingu ndaũrika kanta Jehova hũkanta raika Jehova rikia kanta hũrikia kanta Jehova raika hũrikia kanta Jehova huria kanta raika Jehova huria kanta Jehova raika huria kanta Jehova ho Jehova raika Jehova wĩ Ngai kĩhoti gĩothe we Jehova Ngai ũtahotagwo roho wothe Jehova twe mwathani Jehova wa nduma ndaũrikia kanta.
Macini iria wanekĩra thĩinĩ wake kuma rĩrĩa arĩ nda ya nyina nĩndacihũra rĩu iciĩkĩre hinya, imũtungatĩre, wagendaga nake kwenda riumagarĩro na